Baadaye likatokea tukio jingine usiku wa saa 8 kuelekea saa 9. Mimi nakaa nyumba ile pale ya mwisho pale, ndipo tunakaa walimu watatu. Kilishikililia kishindo kikubwa sana. Mimi nikaamka kutoka nje, wenzangu wakawa wanauliza kuna nini huko nje, nikamwambia tokeni. Sasa wakawa na ule wasiwasi, kumbe ni madirisha mawili yamepigwa mawe na vioo, yamepigwa mawe. Tulipotoka nje tukakuta ujumbe mlangoni. Ujumbe unamtaja mwalimu mwenzetu kwamba tutakuua wewe na wenzako wenye tabia kama zako. Tabia gani? Tabia iliyotajwa pale ni tabia ya kuadhibu wanafunzi. Kwa hiyo sasa anapotokea mtu anakuja kututishia kutuua kwa sababu ya kuadhibu watoto, kwa sababu tunaweka katika maadili, maanake anatuzuia tusifanye kazi zetu. Maanake mtoto hata akimisbehave tumwache. Kwa hiyo tulitishiwa kuuawa, kesi tukaipeleka mtendaji wa kata. Mpaka sasa hivi hawa watu hawajapatikana wala hakuna suspect yoyote aliyepatikana. Kwa hiyo bado tunaishi, lakini tunaishi kwa mashaka, kwa sababu hatujui kinafuata nini. Kwa sababu na hawa watu wanavyoona mambo yanatokea, hakuna reaction yoyote, wanaona isitokee, wanakuja wanafanya, wanakuja, watakuja siku nyingine watafanya, watakuja siku nyingine watafanya, ndio maisha yataenda hivyo tu.
Ninachotaka kusema hivi, swala la kuwafanya hao walimu wanaotufundishia watoto, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakakosa amani, mwisho liwe leo. Nendeni mkawaambie vijana wenu mtaani, tena mkawaambie with a serious note, nikiona tukio lolote la namna hii linajitokeza, nitajua cha kufanya na msinilaumu. Kwa pelekeni salamu. Lakini mkuu wa kituo, usitake mimi nije kufanya kazi yako. No, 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 no. Ukitaka kukamata mhalifu wewe ni dakika hii, kwa sababu you are trained on that. Sitaki kusikia hapa mwalimu umwe nesi dokta anatishiwa amani. Mkiwafukuza hawa watumishi watoto wetu tutawafundisha sisi? Tuna uwezo huo? Ninapokuja kufungua bweni, nataka nijue waliofanya matukio haya na hatua aliyochukuliwa. Bila hatua ni kila siku matukio haya yatatokea. Kwa hiyo nikija nataka majawabu. Watano 10 tumewakamata, tumepeleka mahakamani, wako miezi 6 jela. Nataka kusikia habari hizo. Sina habari nyingine.
Kwa utekelezaji.
Mkitaka nifanye mimi nitafanya, na nikifanya mimi nitaweza, lakini nyinyi itabidi mnipishe. Nimemwagiza kamanda, namwagiza OCD na RPC. Haitakiwi eneo lolote la nchi hii, haitakiwi eneo lolote la Tanzania hii, including mkoa wangu wa Singida, watu kukosa amani. No,